Na mtazamaji, hizi ndizo taarifa za Mbiu ya KTN. Mkutano ulioandaliwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh ulitibuka baada ya kundi la vijana kuzua rabsha kwenye kanisa la Crisco karibu na klabu ya Railways hapa jijini Nairobi. Baadhi ya vijana hao walidai mkutano huo ulikuwa wa kununua kura kwa minajili ya kuhujumu muungano wa NASA, lakini Shebesh anashikilia kwamba yeye akiwa mwakilishi wa kike alikuwa akishughulikia masuala ya kuinua hali ya kiuchumi ya kina mama.
Ndio manake sisi tuko vigilant, tumeamue liwe liwalo, kwa vyovyote vile tutachunga kura ya baba.
Alikuwa anatoka kwa kila ward, alikuwa anajua mahali anaenda. Na huyo ni mama kama sisi, na anatetea sisi kama wama. Sasa akikuja akituita sisi atupe sisi unga na tuombe kura zetu. Kura ni tarehe 8 na sisi wenyewe tumejua mahali tutaweka kura yetu.
Hawa wamama ni wamama wa Nairobi, na mimi ni women rep Nairobi. Na mimi wamama wanataka process na wanataka table banking, wanataka kupewa biashara, wanataka watoto wao waende shule. Niko na pesa ya basari ya watoto wao, niko na pesa ya table banking ya hao wamama. So mimi nataka kuambia Passaris, kama ni vita utatafuta, usijaribu Shebesh. Hatutasikizana.
Mwalimu mkuu katika shule ya St. Augustine huko Mombasa na wengine wanne sasa watashtakiwa kwa kosa la kusababisha kifo cha mtoto mwanafunzi mwenye umri wa miaka 6 mnamo Ijumaa iliyopita. Hii ni baada ya Jaji Dora Chepkwony kukubali ombi la kufunguliwa mashtaka kwa watano hao ambalo liliwasilishwa na afisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko. Francis Mtalaki na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Washtakiwa hao watano sasa watasomewa mashtaka mnamo tarehe 21 Agosti wakati kesi hiyo itatajwa rasmi. Kulingana na jaji wa mahakama kuu Dora Chepkwony, upande wa washukiwa wana uwezo wa kukata rufaa wakati kesi ikiendelea, lakini kesi hiyo kuanza rasmi ni lazima upande wa mashtaka utimize yafuatayo.
It clearly came out that the defense counsel were not disputing the request by Mr. Muteti for the state to have accused persons report to the county commander of investigations in Mombasa for fingerprinting and being sent for psychiatric examination to establish their mental ability to plead to the charge against them. I find that the defense counsel had issues with one, the charge of murder that has been preferred against the accused persons in view of the circumstances in which the deceased died and whether it was properly before court or not.
Kando na hayo, aliamuru watano hao kujiwasilisha katika afisi ya kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa kila Jumatatu.
The rider is provided for under sub-article 11 that in exercising the powers conferred by this article, the Director of Public Prosecutions shall have regard to the public interest, the interests of the administration of justice, and the need to prevent and avoid abuse of the legal process. I therefore find that at this stage, where the accused person have just been arraigned before court for the first time, it would be prudent for the defense to hold its horses and allow for the due process to take its course in this matter, as is the practice in any murder case. After this has happened, the defense will then be at liberty to either challenge the charge through a petition if they find that it offends the Constitution or abuses the legal process or public interest, or they will challenge the evidence during the trial.
Waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja wakisubiri kusomewa mashtaka. Marehemu mtoto Jeremy Masila wa shule ya chekechea ya St. Augustine aliaga dunia Ijumaa iliyopita, na kulingana na halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA, basi hili lilikuwa na tundu alilotumbukia mtoto huyo na kukanyagwa huko Sega Majengo, Mombasa. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Watu 7 wameripotiwa kufariki mapema hii leo asubuhi baada ya basi walioabiri kugongana na lori katika sehemu ya Timboroa kwenye barabara ya Nakuru inayoelekea Eldoret. Manusura wanasema dereva ambaye alikuwa amebeba kutoka Mombasa alibadilishwa jijini Nairobi na kwamba yule ambaye alikuwa ameshika usukani akaanza kuendesha kwa mwendo wa kasi. Naam, kumradhi kidogo hapo mtazamaji kwa usumbufu huo, lakini tutaifuatilia taarifa hiyo ama tutaiangazia tena baadaye. Lakini kwenye taarifa zaidi ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amewashauri wa Kenya kuepukana na siasa za ukabila katika kuwachagua viongozi. Atwoli amesema taifa litaendelea kuwa maskini hadi pale Wakenya watakapobadilisha mtazamo wao kuhusu viongozi wanaowachagua. Amezungumza jijini Kisumu wakati akifungua kongamano la wafanyikazi wa COTU.
You peg your politics on ethnicity, you peg your politics on money, you peg your politics on personalities. To have a cholera in this year, more than 60 years of independence. And to make it worse, cholera starts from an hotel of a leader. And then you tell me you want to vote the same fellow into leadership. You are the most stupid people in the world. That one I can say and anybody can quote me. Cholera. To have a city which has cholera and you are preparing to vote for the same governor. Stupid people. Because he belongs on your community, he belongs on your political party. Shenzi sana. Huh? Shenzi sana. It can't happen, even if it was my brother. Cities are washed, cities are cleaned with water and soap.
Kutoka kaunti ya Kisumu tuelekee kaunti ya Nyeri ambako kundi la wazee wa Mau Mau kutoka kaunti hiyo limejitokeza na kuahidi kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta. Kundi hilo limejitokeza baada ya uvumi kuenea kuwa kuna kundi la wazee wa Mau Mau ambalo lilikuwa limetangaza kumuunga mkono mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya muungano wa NASA Raila Odinga. Wazee hao wametoa madai kuwa wapo wazee waliolipwa pesa ili kutangaza kuwa hawatomuunga mkono Rais Kenyatta na naibu wake katika uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi wa 8.
Na mkarudi. Unaitwa wapi? Kama vile nilisema.
Unajua sisi zote ni Wakenya.
Okay. Sisi tuko nyuma ya Uhuru na Ruto. Kwa hivyo hatuwezi kuwa ati Mau Mau yote na kwenda kwa NASA, hapana. Nataka kutangaza leo Mau Mau ile mimi naongoza kama Kenya nzima iko nyuma ya serikali, na hatuwezi kuondoka kwa serikali ati twende pahali ingine. Ukipiga kura kwenda nyumbani, hakuna haja ya kumangamanga hapo. Ukipiga kura kwenda nyumbani. Kwa hivyo tunataka nchi yetu iwe na usalama wa kutosha na tulindwe vizuri na serikali yetu mpaka tumalize uchaguzi tukiwa kitu kimoja.
Another group was paid 304,000. It came from that other man called Raila. He was given by British Prime Minister those days of 2012. He paid them 304,000. We don't want to be paid that little amount. We are seeking to be paid our compensation.
Na mtazamaji, tukirejelea taarifa ya ajali hapo awali ni kwamba watu 7 wameripotiwa kufariki mapema hii leo baada ya basi waliloabiri kugongana na lori katika sehemu ya Timboroa, hii ikiwa ni barabara kuu ya kutoka mjini Nakuru kuelekea sehemu ya Eldoret kule. Manusura anasema dereva ambaye alikuwa amewabeba kutoka Mombasa alibadilishwa walipofika hapa jijini Nairobi, na kwamba yule ambaye alioshika usukani alikuwa akiliendesha gari hilo ama basi hilo kwa mwendo wa kasi.
Haya ni masalio ya basi la kampuni ya Crown lililohusika kwenye ajali Timboroa. Watu 7 wakapokonywa uhai wakiwemo watoto watatu.
Ilikuwa inasafiri kutoka Mombasa kuelekea Mumias. Tulipofika Nairobi, tulipofika mahali panaitwa Timboroa, ikajaribu kuovertake.
The driver of the bus wanted to overtake the trailer which was ahead of him, but on seeing the oncoming vehicle, he decided to not to overtake, and so he rammed into the trailer.
Matokeo yakawa ni vifo, mbali na zaidi ya watu 30 waliopata majeraha mabaya.
Mimi nashukuru Mungu maana nimeumia kidogo, lakini nashukuru nimetoka na watoto wangu wazima na bwanangu, ingawaje hata kama ameumia kidogo, ametoka ni mzima. Lakini na shemeji yangu naye tumepoteza watoto wawili.
Baadhi ya abiria wamelaumu uendeshaji wa dereva wa pili aliyechukua usukani basi hilo la kwenda magharibi ya Kenya lilipofika Nairobi.
Lakini kutoka Nairobi kuja huku alikuwa anaendesha gari mbio. Alafu hata akiambiwa gari lisimama watu wajisaidie hataki.
Dereva anaweza kuona trailer inakuja na anaona imekaribia na ana lazima overtake. Alafu kuna kitu kingine ya kupishana, ana lazima afike mbele ya mwenzake.
Majeruhi wamekimbizwa hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret, huku masalio ya magari hayo yakikokotwa. Mark Namaswa, KTN News.
Polisi wa utawala huko Nakuru wamenasa milingoti ya kutumika kwenye ujenzi wa ua maarufu kama Cedar Post iliyokuwa ikisafirishwa ndani ya lori la kampuni ya Jumbo Foam Mattress. Kamanda wa polisi wa utawala Kuresoi Kaskazini Adan Sheikh amesema kwamba dereva pamoja na abiria aliyekuwa ndani ya lori hilo watafikishwa mahakamani hapo kesho na kufunguliwa mashtaka ya wizi wa mali ya serikali.
Lamar Gogo Lamar.
This is 300.
Nyumba?
Foam Mattress Kisumu. Kisumu.
Foam mattress.
Kisumu.
Kujua hii detail nini hii in full age.
DAPC ni district.
Tumepata lori ikiwekwa blocks, hii post, red cedar post kwa mahali inaitwa Jawato, shule ya Jawato hapo, na hii post imetoka mahali inaitwa Kiptukat Forest Station. Ni mali ya forest na ni mali ya serikali. So mimi kama mwenyekiti ya Green Life Nature and Ecosystem Network nimeonelea hii lori isiwachiliwe, ipelekwe kotini, na ninashukuru sana watu wa AP, Administration Police Officers, kwa sababu wao wamerespond, wametusaidia kabla hata watu wa forest kukuja. Wao ndio tumeona watatusaidia tufanye hii kazi ya kuchunga hii wezi ya misitu, kwa sababu misitu itakuwa ikiisha, na this is indigenous trees. Indigenous trees inateka almost 300 years kukua majua, alafu mtu mmoja tu anakata just in one day for greediness of money.
Kutoka jana usiku saa kama saa 3 usiku ndio nimepata ripoti ya kwamba kuna gari ambaye inatokanga after one year kutoka Kisumu na anabebanga mattress, na akitoka kutoka upande hii anabebanga hii policy, na hii vitu hii ni vitu ambaye wamezoea, na hii company nasikia ni company ya Wahindi. Mimi nikatuma gari yangu pamoja na askari wa ambush, walikuta kwa shule hapa aside of this secondary school ambaye ni Losamit, na wakaweza kukamata 370.
Kwingineko, tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imetakiwa kuweka kila mikakati ili kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa huru na wa haki. Kwenye kongamano la kuliombea taifa ili kuwe na uchaguzi wa amani na wenye kuaminika, viongozi wa dini kwa ushirikiano na wadau wengine wa ambao ni wahubiri wameonya kwamba iwapo IEBC itakosa kuzingatia kikamilifu masuala yanayoibuliwa na wanasiasa na wadau wengine kwenye mchakato mzima wa upigaji kura, ipo hatari ya kusababisha matokeo ya uchaguzi mkuu kutoaminika.
Kongamano hilo liliandaliwa na Baraza la Makanisa nchini kwa ushirikiano na Kamati Kuu ya Maaskofu wa Kanisa Katoliki pamoja na wakuu wa dini nyinginezo wakiwemo wa Kiislamu na Wahindu.
Of integrity, then we cannot pretend to have a legitimate outcome and provide the winners with legitimacy.
And for us to remain in peace in those different circumstances, we must respect the otherness of others. Because in as much as we have the sameness, we also have the otherness of the other person. And if we can be able to listen to one another and respect that otherness without prejudice, we will forever remain in peace.
It's very unfortunate that the exercise of our democratic right turns out to be such a fearful event. We have a democratic right to be able to make a choice, to be able to make a decision, and that democratic right ought to be done without fear, without favor.
Iwapo uchaguzi mkuu ungefanywa leo, hususan katika kaunti ya Bungoma pale gavana aliye sasa madarakani Kenneth Lusaka angeibuka mshindi. Hii ni kulingana na matokeo ya kura ya maoni ambayo yametangazwa mapema hii leo na kampuni ya Infotrack. Matokeo hayo yanaonyesha kwamba Lusaka anayewania kiti hicho kupitia chama cha Jubilee ataongoza kwa asilimia 52 akifuatiwa na mpinzani wake Wycliffe Wangamati wa chama cha Ford Kenya kwa asilimia 31.9. Katika kaunti ya Turkana, gavana Josphat Nanok ameorodheshwa wa kwanza akiwa na asilimia 77.7 huku mpinzani wake akipata asilimia 14.3. Kando na kaunti za Bungoma na Turkana, Infotrack pia imetoa matokeo ya kaunti za Embu, Nyandarua, Migori ikilenga nafasi za ugavana, useneta na wawakilishi wa wanawake.
The findings are there. 52.2% of the respondents said they would vote for the incumbent governor, Lusaka Kenneth Makelo, who is vying with the Jubilee ticket. 31.9% of the respondents said they would vote for Wangamati Wycliffe Wafula, who is vying with the Ford Kenya ticket. 5.2% of the respondents said they would vote for Kangati Alfred, who is vying with an ODM ticket. The sample was selected to represent the 40 wards in Migori County. So how would they vote if elections were held between 10th and 15th of July? These are the findings. 71.9%, we can call it 72%, would vote for the incumbent governor, Obado Zakaria Okoth, who is vying with an ODM ticket. 20.7 would vote for Ochilo Ayako, who is an independent candidate. 4.4% would vote for Kibagiri Crispinas, who is vying with a Jubilee ticket. Assuming the elections for Nyandarua governor race were held today, which candidate would you vote for? And the findings are 66.7% of the respondents would vote for the Jubilee aspirant Francis Kimemia. 9.3% would vote for the incumbent governor Daniel Waithaka Mwangi, who is an independent candidate. 4.2% Moses Ndirangu Kiarie, who is also an independent candidate.
Na tuelekee katika kaunti ya Garissa ambako mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf ana taarifa ya hofu ya kuzorota kwa usalama kwa wanasiasa wakati huu wa kampeni za uchaguzi. Wagombea wanaendesha kampeni zao kwa kuhofia uvamizi wakati wowote wa kundi haramu la Al-Shabaab.
Ni sharti upewe ulinzi unaposafiri katika barabara hii ambapo siku za hivi majuzi imekuwa hatari kwa usalama kwa yeyote anayetumia gari la serikali au hata mashirika yasiyo ya serikali yanayohudumu katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Kwa muda wa mwezi mmoja, usafiri umesitishwa maeneo haya kwa hofu ya mashambulizi. Hali hii ya kukosa imani na barabara imeathiri kampeni ya baadhi ya wanasiasa, anavyosema mwakilishi wa wadi ya Liboi Hussein Shire.
That we don't know what our fate will be because we are moving up and down.
Going to Liboi, come back to Kulan, going to Degalama, around within the ward. Liboi consists of 8 polling stations and 2 streams, and that consists of 10 polling stations. We don't know our fate. We are 3 candidates in Liboi, aspirants that are contesting for the seat of Liboi ward. But the problem is we don't know our security,
Hali imekuwa ngumu kiasi cha kuwalazimisha baadhi kutumia ndege, gharama ambayo si rahisi kuimudu.
because what has happened before a month ago, anything is possible. So I'm giving a prior information or the government to protect us, because we have this enough security. We have KDF, we have GSU, we have Kenya Administration Police, we have regular police, we have all the government security personnel on ground. But we want the government to become proactive so they protect their people according to the right of the people of Garissa County.
Kwa njia ya simu, mratibu wa usalama eneo la Kaskazini Mashariki Balozi Mohamed Saleh amesema kwamba wamejipanga vilivyo na usalama utaimarishwa. Mwezi jana zaidi ya watu 10 walipoteza uhai kwenye barabara hii baada ya kukanyaga kilipuzi cha kutega ardhini. Ni matumaini ya kila mmoja kwamba kila kitu kitaenda shwari wakati huu wa uchaguzi.
Bila shaka haitakuwa rahisi kwa wale ambao wanawania kwa mara ya kwanza na wale ambao wamekalia viti mbalimbali, kwani kutakuwa na kivumbi katika shughuli nzima ya uchaguzi, huku ikiwa imesalia siku 12 tu wa Kenya kuelekea debeni. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Naam, tukitoka kaunti ya Garissa tuelekee kaunti ya Taita Taveta. Baadhi ya wagombea wa nafasi ya kike na shirika la wanaume wanaoshabikia usawa wa jinsia katika uongozi wanaendeleza kampeni ya pamoja ili kuwarai wananchi kuwapigia kura wanawake. Wahusika ambao wanapeperusha bendera za vyama tofauti wameamua kuunga mkono ama kuungana baada ya kuhamasishwa kuhusu jinsi ya kuendesha kampeni zao na jinsi ya kupata ufadhili wa fedha za kampeni kutoka kwa mashirika mbalimbali. Hata hivyo, bado wapo wanaokumbwa na changamoto hiyo ya fedha za kampeni. Wote wameelezea faida za kuwachagua wanawake katika nafasi za uongozi pamoja na kupunguza uteuzi ambao unafifisha fedha za maendeleo kwa maeneo mbalimbali.
Nakwambia mkumbuke mama. Mama ni kura. Raundi tumeamua ni akina mama. Kwa sababu mama. Yes.
Kama wewe ni seneta, ukienda huko unaenda kutetea mgao, na mgao kama unaona ni mdogo, uko na uwezo kama seneta kuutetea, na ukiutetea ukiongezeka, utaletea watu wa kwenu, si ndio? Na ukiwaletea watu wa kwenu, si lazima uchunge huo mgao, hutaachilia mgao uchezewe vile inakuwa. Tuko pamoja wapendwa?
Tuungeni wamama mkono, maana ni ukweli kwamba budget ya nyumba anayeweza ni mama. Kwa hivyo budget ya Taita County katika MCA ni mama ataweza, maana atagawa bila ubaguzi.
Ni saa 10 na dakika 25 alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Mtazamaji, unaendelea kupokea taarifa za Mbiu ya KTN kupitia KTN News. Na pumua kidogo, bado tuna taarifa zaidi. Nakumbuka pia tutajaribu kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu wanaendelea kufuatilia taarifa ili tuzilete kwa njia moja kwa moja, hasa ikiwa tuko kwenye ule mkumbo wa kampeni za siasa hapa nchini Kenya. Kumbuka pia katika sehemu ya pili tutakuwa na mahojiano tukiangazia zaidi mgomo ambao umeingia ama unaendelea katika tuseme mwezi wake wa tatu hivi sasa wa wauguzi hapa nchini. Tuko na mmoja wa viongozi wao hapa katika studio zetu na atatuelezea kunaendelea nini katika majadiliano yao ambayo yanaendelea hivi sasa. Hata hivyo, endelea kuwa nasi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.
This is KTN News.